Ni Septemba 25 ya mwaka 2017. Karibu katika kipindi chetu cha MCL Magazetini. Utakuwa nami Harriet Makweta. Kama ilivyo ada, tunakuletea dondoo za magazeti yetu matatu ya MCL. Tunalo Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Kwa kuanza basi, tunakwenda kuangazia yaliyomo ndani ya gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo. Tunaungana na mhariri wa data Nuzula Kudausen ambaye atatuletea kilichojiri katika gazeti hilo kwa siku ya leo. Karibu.
Asante sana Harriet Makweta. Niwakaribishe wasomaji wetu wa gazeti la Mwananchi hii leo. Kama unafahamu kwamba tunaanza wiki hii mpya kabisa tukiwa na nguvu ya kutosha. Katika gazeti letu leo tuko na habari mbalimbali za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani. Kwa kuanza tutaangazia habari za kitaifa na baadhi ya habari ni kukamatwa kwa mbunge wa Iringa mjini Peter Msigwa. Mbunge huyo alikamatwa na polisi jana wakati akihutubia huko Mlandege mkoani Iringa. Okay, lakini kutoka huko Nairobi ni kwamba mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu amefanyiwa operation nyingine katika jitihada za kuokoa maisha yake. Tukirudi kwenye siasa tena kutoka huko Arusha ni kwamba mbunge wa Arumeru Mashariki Joshua Nassari yeye amejitosa kwenye sakata la madiwani wa Chadema kuhamia CCM. Anasema kwamba ana ushahidi rukuki juu ya suala hilo sasa. Lakini kuna jambo zuri ambalo nataka wasomaji wetu pia leo mlitambue. Wewe ni miongoni mwa wanaopenda kutumia dawa mara kwa mara, hata ukijisikia tu kichwa kinauma au tumbo tu kidogo linauma bila kumwona daktari. Basi kama wewe ni miongoni mwa watu wanaotumia dawa mara kwa mara, basi wataalamu wanasema kwamba uko hatarini kuua figo zako. Sasa ni namna gani ujikinge na tabia hiyo ya kutumia dawa mara kwa mara na matumizi hayo yanaharibu vipi figo? Basi usikose kusoma kwenye gazeti letu hii leo. Hayo na mengi zaidi, usikose kusoma gazeti letu la Mwananchi leo. Tembelea kwenye vibanda vya matangazo au nenda mtandaoni, pakua nakala halisi ya gazeti kupitia tovuti ya www.epaper.mcl.co.tz. Niwatakia asubuhi njema na kwaherini.
Mtazamaji wa MCL Magazetini, ipo dhana kwamba wananchi waishio maeneo ya vijijini wamesahaulika tofauti na wale waishio mijini. Basi kupitia gazeti lako la Mwananchi kuanzia siku ya leo, tunakuletea mfululizo wa makala mbalimbali ambazo zimetafutwa na waandishi wa MCL maeneo ya vijijini ambao wamekuletea taarifa nyingi zaidi kuwahusu wananchi hao pamoja na hatima yao. Basi mtazamaji wa MCL Magazetini, usiache kufuatilia mfululizo wa makala hayo kuanzia leo. Na hivi sasa tunakwenda kuungana na Louis Columbia, moja kati ya waandishi waandamizi wa gazeti la Thecitizen, ambaye anatuletea kilichojiri ndani ya gazeti hilo kwa siku ya leo. Karibu.
Kama ilivyo kawaida, gazeti la Thecitizen linakuja na habari motomoto leo, ambapo moja ya habari kubwa ni kuhusu serikali ambayo inakuja na kanuni ambazo zitakwenda kuwabana watumiaji wa mitandao ya kijamii. Ni kanuni za namna gani, zimetengenezwa kwa namna gani na serikali? Basi gazeti la Thecitizen leo linaandika kwa undani zaidi habari hii. Pia tuna habari kuhusu kampuni sita zikiwemo tano za huduma za simu za mkononi, ikiwemo kampuni ya Tigo, Airtel pamoja na Halotel kushindwa kuandikisha share zake katika soko la hisa la Dar es Salaam. Pia tuna taarifa kuhusu kukamatwa kwa mbunge wa Iringa mjini Peter Msigwa hapo jana wakati akiwa kwenye mkutano wa hadhara kwenye moja ya kata za jimbo lake la uchaguzi, pamoja na habari zingine motomoto za michezo pamoja na pull out ya afya, jarida la afya ambalo linapatikana ndani ya Thecitizen leo, na kutakia kila la heri katika kupata nakala yako, kusoma pamoja na kupitia mitandao ya kijamii ya Thecitizen.
Tunashukuru Louis Columbia, na hivi sasa tupate mapumziko mafupi.
Usinitumie, sitaki na simtumii mwingine, nitakuripoti. Kampeni hii awamu ya pili ya matumizi bora ya mitandao ya kijamii inaletwa kwenu na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, TCRA.
Baada ya kupata tangazo, sasa tuungane na moja kati ya wahariri wa gazeti la Mwanaspoti, Joseph Damas, ambaye atatujuza kilichopo ndani ya kabumbu kwa siku ya leo.
Katika gazeti lako Mwanaspoti leo kuna kali nyingi tu za kitaifa na za kimataifa, lakini hapa nyumbani ni kwamba mchezo kati ya watani wa jadi Kariakoo Derby, Simba na Yanga umeanza kupamba moto, na kama TFF watalegeza, basi kuna uwezekano mkubwa mchezo huo ukapigwa katika dimba la CCM Kirumba Mwanza. Mwanaspoti itakupa kwa undani ni kitu gani ambacho kinaendelea. Lakini striker wa Mbeya City Mohamed Rashid ametibua dili la Donald Ngoma. Ni kitu gani Mwanaspoti itakupa kwa undani. Kule Ulaya, Pep Guardiola na kikosi chake cha Manchester City sasa anafukuza mwizi kimya kimya, na huenda vigogo wengine wakajisalimisha pindi wanapokutana uwanjani. Mwanaspoti itakueleza kwa undani nini ambacho kinatokea kule Etihad. Na Jose Mourinho sasa anakaribia kumnasa superstar wa Arsenal Mesut Ozil baada ya kiungo huyo wa Kijerumani kukataa kusaini mkataba mpya na akijielekeza kuungana na kocha Jose Mourinho ambao walipata kufanya kazi pamoja katika kikosi cha Real Madrid kule Hispania. Mwanaspoti itakupa kwa undani. Pata nakala yako.
Mtazamaji wa MCL Magazetini, na hizo ni baadhi ya dondoo zilizomo ndani ya magazeti yetu kwa siku ya leo. Tafadhali, ili kupata nakala hizi tembelea meza mbalimbali upate Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Lakini usiache kutembelea katika tovuti pamoja na mitandao ya kijamii ya magazeti haya kwa siku ya leo uweze kupata mengi zaidi yatakayojiri. Usiache kusubscribe chini ya video hii ili uweze kupata matukio mengi zaidi kwa siku zijazo. Ulikuwa nami Harriet Makweta na kutakia siku njema.